Ladies and gentlemen, I'm here Chanela, tupo Manara TV kwenye event ya State Aviation wakiwa wanasherehekea miaka 4 tokea State Aviation Company ilivyoanza. Pembeni yangu we have a very great guest. Kwa majina unaitwa nani jamani?
Mimi naitwa Harry Martin Kigulu, ni mkurugenzi wa operation na pia shareholders, one of the shareholder wa State Aviation. Yes.
Okay, kwa watu ambao hawajui State Aviation Company ni nini na unaweza ukaelezea kwa undani zaidi inahusiana na nini?
State Aviation ni kampuni kwanza ni ya Kitanzania ambayo inadili na cooperate helicopters, kuanzia kwenye VIP transfer, tourism, tunafanya medical evacuation and na logistics zote zinazohusu helicopters. Yes. Kama unaona jana tumefanya kumpeleka Jux kutoka Seacliff, ameenda na mpenzi wake kwenda Kendwa, amefanya activities zote za kufanya Zanzibar pale, alafu baadaye tukamrudisha jioni. Lakini pia tunafanya hotel transfers kutoka airport Zanzibar na Dar straight to the hotels ambazo ziko ndani ya Zanzibar. Yes.
Niliona mliweza kufanya like kama mliweza kuagree na Dr. Ali Mwinyi kwenye mambo labda ya tourism huko Zanzibar. Ilikuwaje kwaje mpaka akaweza kuamini State Aviation Company kwa usalama zaidi, because you all know kwamba mambo ya aviation saa zingine kunakuwa na accidents, kunakuwa na hitilafu kwenye hizi vifaa vyenu vya ndege.
Kwanza kabisa pia nimshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, kwa kutupa kibali cha kufanya shughuli za helicopter operations ndani ya Zanzibar. Hii yote inaenda sambamba na ni polisi yake ya kusapoti uchumi wa blue. Kwa hiyo mheshimiwa aliona fursa na akaona kwa ajili hiyo nchi yetu inahitaji huduma kama hii kwa sababu ndani ya kisiwa kuna infrastructure mbili, barabara na pia kuna anga pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa ajili ya kuboresha utalii ndani ya Zanzibar akatukubalia hiyo pia, lakini Zanzibar wana inbound insurance ambapo sisi helicopter yetu inatumika pia kwenye medical evacuation kiasi ikitokea imetokea changamoto yoyote, helicopter inakwenda inamchukua mgonjwa na kumpeleka eneo la huduma ya kwanza kwa haraka zaidi, ukizingatia sehemu nyingi za Zanzibar zingine ni mbali kidogo, imetake an hour kuendesha gari, lakini pia wakati helicopter inaweza kutumia dakika 10 mpaka 15 maximum kufanya hii kazi.
Yes.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sasa siku ya leo tunasherehekea the State Aviation Company miaka 4 tokea imeanzishwa. Kuna kuwaga na changamoto sana kwenye aviation companies nyingi, lakini State Aviation Company moja kati ya kampuni ambayo inafanya vizuri kwenye sekta ya aviation. So since miaka 4 iliyopita mpaka sasa, ni challenges gani ambazo mmekuwa mkipitia mpaka siku ya leo mnaamua kusherehekea miaka 4 tokea ilivyozinduliwa State Aviation Company?
Kiukweli cha kwanza kabisa tunashukuru mamlaka tunazofanya nazo kazi, mamlaka ya viwanja vya ndege na mamlaka ya Civil Aviation Authority, mamlaka ya anga.
Ndio. Yes.
Ukiangalia ndani ya miaka 4 hiyo hatuna rekodi yoyote ya kupata any incident.
Yes.
Kwa hiyo manake tunafuata zile taratibu na sheria zote zilizowekwa na mamlaka. Kwa hiyo basi tunashukuru mamlaka kwa sababu imekuwa sikivu sana kwetu pia.
Ndio.
Vitu vingi tunajadiliana kabla tujaenda forward. Sio kwamba kama bahati mbaya sijui niseme mamlaka nyingine, lakini wamekuwa wasikivu kwetu na kutupa support kubwa sana. Sasa sisi tena wafanyabiashara wa Kitanzania tunafanya kwenye this kind of industry because mostly ulikuwa inajulikana kwamba aviation industry bwana ni ya watu labda wa kutoka nje, lakini kwa sisi wa Tanzania tumepewa support na ndio maana mpaka leo tuko hapa miaka 4 tunajivunia.
Ndio.
Changamoto zingine ni zipo tu za kawaida za kama ya kufanya biashara nyingine yoyote, lakini ndani ya serikali tunashukuru serikali pia chini ya Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan,
Ndio. Ndio.
Tunapata. Kwa mfano sisi pia tumetumika kufanya filming ya Royal Tour.
Yeah.
Helikopta yetu moja ilitumika kufanya filming ya Royal Tour.
Royal Tour.
Yeah, Royal Tour I mean. So yeah, nashukuru kwa hiyo.
Okay. So ilikuwaje kuwaje mpaka watu wakaweza kuamini?
Yeah.
Maana nimeona watu maarufu kama Nandy, tumeona Priscilla na Jux, tumemwona Chino Anaman. Wapo wasanii wengi na wapo watu wengine maarufu wameweza kuwaamini na kuweza kutumia State Aviation Company kwa ajili ya maybe tourism, security purposes, mambo ya emergencies. Inakuwaje kuwaje mpaka wameweza kuwaamini? Maana watu wengi huwa wanaogopa hizo swala hizo za helikopta hapa Tanzania.
Kwanza kabisa ni our expertise.
Ndio.
We have very expert team ambayo ni kuanzia top management to the pilot mpaka mtu wa mwisho, ground handler. Lakini pia our record ya safety, kwa sababu when you talk about aviation lazima uongelee pia safety. So tuna manake equipment zetu, which is helicopters, zinafanya kazi, zinafanyiwa service on time, zinafanyiwa kila kitu on time, na tunajaribu kupata pilots ambao wako well qualified na wenye experience.
Yeah.
Like you see our pilot right now hayupo around, lakini Alan, just a quick one.
Yeah.
Alan, you can tell them how many hours you got now.
Yes, okay. You're rolling? Yes.
Yeah.
Okay.
Okay. Hello, Alan.
Hi, how are you?
How are you?
This is,
I'm fine, thank you. And yourself? Welcome.
Okay, this is Manara TV. We hear that you are one of the pilots who's like doing the state aviation in the State Aviation Company.
Yes, okay.
How is your experience since you started being a pilot?
Oh, well, it's been quite a journey. It has its ups and downs, but I've enjoyed it thoroughly. I mean, from a youngster, I've always wanted to fly, and at a certain age, I saw it was for me, and I carried on, and I've never looked back, and I love it. I love to fly. As a matter of fact, when I don't fly, I get depressed. So there you have it. So there you have it. So it's always good. Yeah.
So when you operate the flights, how many hours or much time does it take? For example, when a person wants to go and have a tour in Zanzibar from Dar es Salaam to Zanzibar and from Zanzibar going back to Dar es Salaam.
Yes. So it's about an hour flight there and back again. Depending on we tailor your needs. So we can do half an hour scenics, we can do full hours, we can do whatever you wish.
Okay.
Yeah, transfers from hotel to hotel, anything that involves transportation. If I'm your professional Uber driver.
yeah. That's his AKA professional Uber
Okay, all right, that's it. AKA
Uber
driver,
Uber driver.
driver.
Correct.
private Uber driver.
Private.
Yes.
Yeah, Uber driver.
No traffic, no traffic, no speeding fines, no humps and bumps on the road.
Yeah, you can enjoy the ride.
You can enjoy it.
Okay.
Correct.
So does State Aviation helicopters operate during the night or it's only during the day?
Only during the day at this stage. Maybe we'll look at it at a later stage for night ops at some point.
Yeah.
But for now, day ops. Yes.
Okay, what do you have to say?
What I want to say is like ni kwa sababu mamlaka sheria yake imeruhusu kwamba single engine na ndege, tuseme helicopter plus na ndege za kawaida, haziwezi kuruka after the sunset.
Ndio. Okay, sawa.
Yeah, so until further notice tunaamini mamlaka inatusikiliza na tutafuata maelekezo yao ili tuweze kuendelea kuruka usiku.
Yeah.
Yeah.
Kwa State Aviation Company inaaminika kabisa hata wakipewa hiyo chance ya kuoperate usiku wanaweza wakafanya.
Yes. Our pilots wako type rated na night ratings as well. Yeah, ni sisi tunafuata sheria za nchi kwamba haziruhusu kwa sasa hivi kuruka usiku, lakini our pilots have night rates.
Okay.
You have so many hours on, yeah.
Correct. Plenty, plenty hours.
So tunaamini tunaweza tukafanya hivyo mbele zaidi na zaidi.
Okay. As a pilot using the helicopters in State Aviation Company, what are the challenges you have faced, especially those ones who are having emergency issues, maybe for a tourist who is sick or a person who is sick and he or she needs a first emergency issues? What are the challenges you have faced and how did you try to overcome them?
So our biggest one is weather.
Weather.
Yeah, weather. Weather's a big issue. If it's really, really raining and it's, we call it IMC, which is totally overcast, we then technically cannot fly. So that unfortunate patient has to be transferred either by road or by boat.
But we look at doing that. Hopefully, then it's not so bad for them. But our weather is our big predicting factor. But helicopters can do a lot of other things that aeroplanes can't do. So we have our advantages over the aeroplanes as well. Yes, that's our secret. Yeah.
Congratulations to all of you. Thank you. This is Manara TV. All right.